Haki ya kuishi, kuthaminiwa, kupewa fursa sawa na wengine ikiwemo elimu ni miongoni mwa vipaumbele vilivyoainishwa katika sera ya watu wenye ulemavu ili kuwawezesha kuishi kama raia wengine. Pamoja na jitihada mbalimbali za kuwakomboa walemavu kupitia wanaharakati pamoja na wanasiasa, bado suala la unyanyapaa sambamba na mila potofu vimekuwa kikwazo katika jamii inayoishi na watu wenye ulemavu. Waandishi wa habari kwa kina wanakuletea kisa cha kusikitisha cha familia ya watu wanne wenye ulemavu wakiwemo watoto wawili ambao pamoja na umri wao kukidhi vigezo vya kwenda shule wamekuwa wakibaguliwa na jamii kutokana na maumbile yao. Ungana na waandishi wetu wa Hadubini katika kisa hiki cha kusikitisha.
Kama kawaida yake, Hadubini mguu na njia inakusafirisha mpaka kule usikotarajia. Na safari yangu hii leo inaanzia hapa Chanika, wilaya ya Ilala, mkoani Dar es Salaam, na huu ndiyo mwelekeo wetu. Tunataka kwenda Msanga sokoni. Kutoka hapa. 30. Tafadhali fuatana nami mpaka mwisho wa safari hii ya takriban saa 4 hivi kuelekea kijiji cha Msanga Sokoni katika wilaya ya Kisarawe, kusini mashariki mwa mkoa wa Pwani. Huko zipo taarifa za familia moja walemavu wanne ambapo watoto wawili walemavu wameshindwa kwenda shule. Kuliko ni
Tena umpate hapo.
Mwanahadubini katika usafiri wa haraka kuelekea kijiji cha Msanga Sokoni chini ya wingu zito ambalo nyakati fulani likadiriki kusitisha safari yangu kwa muda. Baadaye hali ikarejea kama kawaida na safari ikaendelea. Kikwazo kingine tena hapa. Lakini hatimaye nikafuzu kulifikia eneo lililoelezwa umbali wa kilomita 80 kutoka mjini Dar es Salaam. Na nyumba yenyewe ndio hii wanapoishi walemavu wanne wakihudumiwa na mwanamke asiyekuwa na kazi wala mume. Jamani, habari zenu hapa? Hapa ndio kwa Mama Aduna. Hamjambo hapa jamani? Habari za hapa. Sisi tumetokea TBC, shirika la utangazaji Tanzania hapa nchini. Tumekuja kuwatembelea. Tumekuja kuwatembelea tupate kujua maisha yenu kidogo, na pamoja na wale watoto ambao wanatakiwa waende shule lakini hawaendi shule. Ndio maana tumekuja kuweza kujua hali yenu pamoja na hao watoto.
Weka
Baada ya utambulisho huu nikakarimiwa ipasavyo, wenyeji wangu wakiwa katika nyuso za furaha, wakionekana kutoamini macho yao kutokana na ujio huu. Na chutama mkabala na wanafamilia hawa wanne wenye ulemavu wa viungo waliobeba historia ya kusikitisha, na nikaanza kudadisi mwenendo wa maisha yao. Ndio Mama Alifa, tumekuja hapa, madhumuni makubwa ni kujua una watoto hawa ambao wamefikia muda wa kwenda shule ambao ni walemavu. Tutaka kujua kuna mipango yote ya kuwapeleka shuleni?
Yule anataka kwenda, lakini ndo hivyo mamangu tu anahangaika mpaka leo hajaenda shule.
Sasa mipango gani ambayo mmefanya wapi kuhakikisha kwamba watoto wao wanakwenda shule? Kwa mfano, shule gani mtaka kuwapeleka?
Shule ya walemavu.
Shule ya walemavu iko wapi?
Ni wenyewe mliona kwa Kindala, mimi sikujua iko mjini si wapi.
Sasa hapa kuna serikali ipo hapa. Je, mliwahi kufikisha swala hili la watoto hawa wawili kwenda
Tunafikisha
Tunafikisha hao.
kusoma?
Mama yangu kajitahidi sana mpaka sasa hivi kachoka. Mamangu mimi mzazi kaenda mpaka Kisarawe mpaka wapi mpaka leo, mpaka wamekuja hao kakao mpaka hapa mpaka leo hivi hapa wapo hapa basi, hatujaona yoyote, wapo tu tu.
mpaka wamekuja hapa, hatujaona dalili
Na tuseme kwa wewe mwenyewe unafikiri kwamba watoto wako wana haki ya kwenda shule?
Wana haki ya kwenda shule, ni uwezo hamna.
Sasa baada ya kwamba uwezo hamna na wana haki ya kwenda shule, ndio nasema kwamba mmechukua hatua gani katika ngazi zote hizi za serikali ya kijiji?
hatua hapo wa bwana mkubwa wa hapa wa nini hii wa serikali kafika mpaka Kisarawe. Haya, halafu wamekuja kutuuliza tena, hatua hatuna, nguvu hatuna, na shule inataka shughulika kazi. Mwanangu hawezi kwenda hapo nini shule ya hapo. Haya, wamesema tunaleta baskeli, baskeli imekuja, lakini baskeli yenyewe ya nini hii ya kunyonga.
Je, umeshakata tamaa labda watoto wako hawatasoma kabisa au bado na matumaini?
Nimekata tamaa tena mpaka sasa hivi tusoma mpaka mwaka huu wangapi?
Na tuseme hawa watoto wako wana miaka mingapi? Ukitutajia mmoja baada ya mwingine.
Ulikuwa na miaka 11 tena.
Huyu mkubwa ana miaka 11 na huyu mdogo
Ana miaka 7 tena si 6 ile.
sawa. Sasa tukija katika tukiachilia mbali mambo ya shule, je, matumizi haya ya kawaida tu haya ambayo ya watoto tuseme haya nayo yanagomba au namna gani?
Matumizi anagomba,
Anagomba hivyo.
Tuseme hawa watoto si baba zao wapo?
Huyu babake amekufa.
hawana baba. Baba sasa huyo amefariki. Huyu hapo naye baba naye lakini hana kumhudumia, hamna.
Kwa hiyo katika hali kama hii mnaishije?
Naishi tu na mama yetu tu sasa hivyo hivyo, mama yetu hana kazi, hana mume, anahangaika vipi tunakula.
Una wito gani sasa kwa wewe kuhakikisha kutaka watoto wako wasome?
Naomba Kikwete rais wangu nisaidie nisomeshe wanangu.
Tukiwa bado kwenye mjadala kuhusu hatima ya watoto Gango Urembo na Halifa Mbegu kitaaluma ambao tayari wametimiza umri wa kwenda shule, lakini kikwazo kikawa maumbile ya ulemavu walionayo. Nikataka kusikia kauli za watoto wenyewe. Toa Urembo na miaka 11 sasa, shuleni hujakwenda. Je, unasemaje?
Naomba niende shule.
Unaomba uende shule? Jina lako nani wewe?
Alifa.
Alifa. Wenzako napita hapa nakwenda shule, wale nakwenda shule. Je, unataka kwenda shule? Unataka kwenda shule? Baskeli mbovu. Kwa hiyo unataka baskeli mpya uende shule. Tamati ya mazungumzo yetu yaligharimu takriban dakika 25 chini ya mti huu mdogo uliogawa kivuli kwa choyo. Ikanipa fursa ya kutembezwa na kujionea mazingira wanayoishi wanafamilia hawa. Naingia katika moja ya vyumba vya nyumba hii. Mazingira yake yanaonyesha kila dalili ya kukiuka misingi ya urafiki na watu wenye ulemavu. Natupa jicho kulia kwangu, nakutana na kitanda hiki dhaifu cha kamba. Kushoto kwangu ni kitanda kingine kilichotandikwa kwa kutumia vipande vya maboksi pamoja na makuti ya mnazi. Na dadisi zaidi na kujionea baadhi ya vyombo vichache kwa ajili ya matumizi ya jikoni. Bila shaka naanza kupata picha halisi ya maisha ya familia hii. Sikuishia hapa pia, nikataka kujionea mandhari ya upande wa pili wa nyumba hii. Hapa nabisha hodi jikoni. Napiga soga kidogo wakati mwenyeji wangu pamoja na wanawe wawili wakiandaa mlo wa mchana. Sasa una familia hii ya watu wa nne kama sikosei hii hapa.
Hapa mnapika chakula kiasi gani?
Ugali nusu na robo.
Nusu na robo. Na hiyo nusu na robo mnashiba au kujibana bana?
Sasa tunakula tena kushiba, haya tumeshiba. Waje kula.
Nauliza hiyo nusu kilo na robo na mnakula mara moja au kwa siku?
Tunakula mara moja Eh.
Hebu ngoja na mimi nikusaidie kupuliza moto.
Acha.
Basi. Hatua chache kutoka jikoni na kiona kibanda kilichozungushiwa makuti ya mnazi, mlango pakitundikwa pazia. Naendelea na ukaguzi. Ah, kumbe ni maliwato. Lakini mbona inaonekana mazingira yake si rafiki kwa familia ya hawa wanne walemavu? Nikawa bado natafakari na mshuhudia mwanafamilia mmoja akijikongoja kuelekea maliwatoni. Mita chache kutoka ilipo nyumba ya familia hii ni shamba la ukubwa wa ekari 2, tegemeo la familia hii kichakula, nguvu kazi ikichangiwa na Bi Mariam Abdalla mwenye umri wa miaka 67 hivi. Akanieleza kutokana na ulemavu wake kuto mtatiza sana, kama walivyo wajukuu zake, amekuwa akijitahidi kukidhi mahitaji ya familia hiyo kupitia kilimo cha mazao mchanganyiko katika shamba hilo, lakini wakati mwingine amejikuta akishindwa kulimudu kutokana na ukubwa wake. Punde akarejea mama mlezi wa familia hii, Bi Nuru Rajab. Ikawa ni fursa nyingine kwangu kudadisi yanayoisibu familia hii. Ndiyo.
Kijiji ndio kinanielewa.
Ndiyo.
Shida zangu.
Ndiyo.
Kwa sababu toka mdogo huyu na mama anamuona na mimi mwenyewe ananiona na watoto anawaona, huyu ashafikia na miaka karibu ni 10 na yule mwingine huyu anamuona na miaka mingapi. Nahangaika, bwana, swala la kusoma, bwana, sina huduma yote wala kijiji hainifikirii chochote.
Lakini je, kuna ubaguzi wowote katika jamii yetu kuhusiana na walemavu?
Ujamii ipo, kwa sababu si unaona wanavyochezea chezea chini. Mtu akija hata kinikuta na chakula mimi nakula, hawezi akala. Ananawa tu anakula. Mimi mwenyewe siwezi nikakosa kula nao. Mimi nakula nao mwenyewe. Nafanyaje? Nitakuwa napika sahani niweke peke yangu na hawa peke yao, haiwezekani.
Mjadala kati yangu na Bi Nuru ukawavutia baadhi ya majirani, ambapo kila mmoja akaelezea jinsi anavyoguswa na kadhia inayoisibu familia hii.
Lakini kama unavyomuona, hana mtu wa kumsaidia. Na watoto anaishi nao peke yake.
Maisha yao kiufupi ni duni kulingana na hali yenyewe kwamba ya mzunguko wa maisha, kwamba bibi mwenyewe ambaye anaishi nao tayari umri umeenda, kwa hata zile riziki zake si za uhakika, anakuwa anawezeshwa na watu, akimwezesha katika hili, akimwezesha katika lile, wanapata riziki za kuweza kufanyaje kutumia. Lakini sio kwamba pato lao kwamba wanategemea hiki na kile, hawana. Kwa wanaishi kwa neema za Mungu tu, ambaye ikiwatokea mtu akijisikia kuwawezesha, labda pengine kama ni pesa ya chumvi, sukari na kadhalika.
Kweli changamoto yake ni ngumu sana. Pamoja sisi tunakaa, mimi ni nyumba yangu ile pale, lakini kutokana na hali ya mwenzetu anavyoishi na hawa watoto wajukuu ni hali ngumu sana. Tunaomba kweli msaada ili asaidiwe kwa vyovyote iwezekanavyo.
Hatua chache kutoka nyumbani hapa naitembelea ofisi ya serikali ya mtaa nikinuia kufahamu ni kwa kiwango gani wamediriki kuisaidia familia hii ambayo dhahiri inaonyesha inahitaji kushikwa mkono. Kwa mshangao nakutana na kufuli dogo mlangoni na kuelezwa wahusika wako safarini. Hapa nakata shauri kurejea kwa mwenyeji wangu ili niwape mkono wa kwaheri. Kwamba sisi kazi yetu ni kupeleka ujumbe kwamba watoto waende shuleni. Kwa hiyo sisi labda tutoe tu kidogo hiki kama msaada wetu mdogo mdogo sana.
Nashukuru.
Kwa hiyo tuwashukuru kwa kutupokea vizuri.
Asante.
Na tuombe Mungu, na tunategemea kwamba watoto hawa watakwenda shule. Naam. Ni Mama Dula huyo akisema kwamba yeye ameweza kufanya kila kitu. Anaangalia familia ya watu wanne walemavu. Yeye amejenga nyumba zote, amejenga mpaka choo. Lakini kubwa zaidi hapa ni kwamba yeye hana uwezo wa kupeleka watoto hawa shuleni, wajukuu zake shuleni. Na anachoomba sasa ni kwamba watoto hawa katika ngazi zote, serikali kuu, yoyote, Ajitokeze ili kuhakikisha kwamba watoto hawa ambao ni walemavu wanakwenda shule, ikijulikana wazi kwamba haki ya mtoto kusoma ni haki ya binadamu na ni haki ya msingi. Kutoka katika kijiji hiki cha Msanga Sokoni hapa Kisarawe mkoani Pwani, ni Selemani Mkufya wa Hadubini ya TBC.